Nani asiyopenda haki? Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia alasiri ya leo kuweza kukutana hapa Dodoma. Tumekuja kata ya Tambukareli na kupitia kata hii kuweza kuomba kura kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba ifikapo tarehe 28 Oktoba mwaka huu mtakapoenda kupiga kura, tunawaomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niweze kuwa rais. Na tunapozungumzia haki sawa kwa wananchi wote, haki za wananchi zinaanza wakati mtoto yuko kwenye mimba ya mama yake. Mama mjamzito aweze kupata lishe bora. Ndugu zangu wa Dodoma, inatisha, inasikitisha. Karibuni nusu ya kina mama wajawazito wanapoenda kujifungua mkoa wa Dodoma hawana damu ya kutosha. Huduma za kina mama wanapoenda kujifungua, huduma ni mbovu. Bado vifo vya kina mama wajawazito mwaka mzima, taarifa zilizoko katika takwimu za Benki ya Dunia, mwaka mzima kuna watu 11,000 kina mama wajawazito wanafariki dunia. Kwa hesabu ya haraka haraka, maana yake kila siku katika nchi yetu ya Tanzania kina mama wajawazito 30 wanapoteza maisha, miaka 60 baada ya kupata uhuru. Ndugu zangu wa Dodoma, chama cha CUF kinahitaji kuwekeza kuhakikisha mama mjamzito anajengewa mazingira ya kupata lishe bora. Kwa sababu gani? Ni muhimu sana mama mjamzito kupata lishe bora, na hili nalirudia kila siku. Wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza mtoto toka yuko ndani ya tumbo la mama yake ile miezi 9, na halafu ukachanganya miaka 2 ya mwanzo, jumla wastani wa kukaribia siku 1000. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana, kipindi muhimu sana kwa mtoto. Mtoto anajenga akili yake, anajenga ubongo wake katika siku 1000 za mwanzo, toka akiwa kwenye tumbo la mama yake mpaka anafikisha miaka 2. Ndugu zangu, swala la watoto, swala la afya ya kina mama wajawazito ni swala la msingi sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Tuwekeze kwenye rasilimali watu, tuwekeze kwenye afya ya wananchi wa Tanzania, tuwekeze kwenye elimu ya watoto wa Tanzania. Tuwekeze, tukiwekeza kwenye rasilimali watu, watu watawekeza kwenye vitu, wataendeleza, watajiendeleza, watajenga nyumba bora. Usipowekeza kwa watu, usipowekeza kwenye rasilimali watu, maana yake unataka nchi iendelee kuwa maskini. Wakati wa mabadiliko ni huu. CCM wamekuwa ndani ya utawala miaka 60. Tambukareli hali ndiyo hii. Mvua ikinyesha, namna ya kuruka mitaro inakuwa shughuli kubwa. Tunahitaji tulete mabadiliko, na mabadiliko mnaweza kuyaleta nyie. Oktoba 28 mnapokwenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, sisi tunafuata sheria. Ikifika saa 12 tunamaliza mikutano yetu. Sasa lakini kuna salamu ya chama haki. Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Alafu kuna ujumbe tunawapelekea CCM. Wanaume!